Tutapangwa, vijana mtapangwa. Mheshimiwa hapo, naomba tutulie.
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi. Halo? Halo? Bunge la Wananchi. Bunge la Wananchi. Wakenya mpo? Mko tayari? Haya, mimi hapa nimealikwa kuja kuhudhuria hii sherehe. Na nimekuja hapa kwa heshima yenu. Nimekuja hapa kuhudhuria hii sherehe ambayo ni sherehe muhimu ya vuguvugu la wananchi kujipanga, kujikomboa na minyororo ya kikoloni ya mambo leo. Mimi nashukuru na ninawahakikishia kwamba tukijipanga hakuna atakaye tushinda. Tuko pamoja? Haya, inakaa ni kama kuna furaha nyingi, na kitu ambacho kiko ni kwamba penye serikali imefika sasa, imeshindwa kutawala Kenya, na lazima vijana mjitokeze mbele, mchukue kura, mchukue vitambulisho, muwe tayari kupiga kura mwaka kura zikiitwa. Na tupige kura kwa ajili ya sera, mtu asipige kura kwa ajili ya sura. Na hayo tu, na nataka kuambia tuko pamoja. Mimi bunge langu ni ile la Jeevanjee Gardens, ingawa sijaenda huko kwa muda, lakini mimi ni memba wa bunge la Jeevanjee Gardens, ingawa sijakuwa huko kwa muda. Hapo ndio tulianzia na bado tunaendelea. Na hii vuguvugu la bunge ni muhimu sana na ninawashukuru. Asanteni sana.
Kila mtu atulie. Please, please. Let's have some order, please. Let's have some order. Mwende mpango huko. Mtapangwa, mtulie. Waheshimiwa wako na atawapanga. Please, please.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Huyo ni Seneta wa Busia ameongea. Asante sana kwa kuja. Na pia amesema yeye ni memba wa Bunge la Mwananchi Jeevanjee. So tuko na furaha sana leo kwa sababu tunafuata footsteps za zile brains zenye zilileta liberation ya pili kwa hii nchi. Sasa yenye tulikuwa kwa street na kina Opiyo 2012, 2010 kwa liberation ya Unga Revolution, watu walifikiria hatuta manage. I do remember at one point Uhuru Muigai Kenyatta akiulizwa bei ya mkate akasema ni 200. Niko na furaha kuwa wenye walifightia liberation ya pili bado wanataka kutuunga mkono sasa wenye tunafightia liberation ya tatu. Na anaambia ndugu yangu Okiya Omtatah hapa vipi? Hata kama yeye ni neighbor yangu huko Busia, saa hizi hatuangalii place yenye tumetoka. Saa hizi tunaangalia hii Kenya inaweza leta healing aje. Tumekuwa kwa kipao mbele tukijaribu kufightia hii nchi. Tumefungwa, tumepigwa na pia tumelala kwa sel na jela. Sasa yenye Okiya Omtatah ako busy hapa kotini akijaribu kupigana na government. Je, hii mambo ya abduction, pia sisi kama wanabunge tulienda Tanzania na tukapeleka petition Tanzania, ndio wale watu wenye walibomolewa manyumba Mathare, wale Gen Z wenye walipigwa na wenye waliuliwa waweze kulipwa. Niko na furaha kuwa nilisikia serikali wakisema kwa broad based government.
Kuwa hawa watu watalipwa. Tunawakwambia hadi saa hizi hatujaona mtu wowote akilipwa. Wanabunge oya! Wanabunge oye! Nawaambieni leo hivi, na nataka kuongea mbele ya kiongozi hapa. Shida kubwa ya hii nchi inatokananga na vyama. Sasa ya Uhuru Muigai Kenyatta na William Samoei Ruto 2012 walitaka kuwa president na deputy president, walikuja Jeevanjee. Sasa yenye Raila Amolo Odinga alianzisha Sufuria Movement, alikuja Jeevanjee. Akina Orengo, akina Mukhisa Kituyi, wote wamepitia pale Jeevanjee. Makosa kubwa yenye watu tunafanya kama wabunge, wanabunge, ni kufuatana na sera za vyama. Saa hizi najua wale watu wote wanataka kusimama 2027 wako na stress, watanunua tikiti vipi, aidha kwa ODM, URP ama TNA. Na zile brains zenye zinaweza kasongesha hii nchi mbele, hizo brains huwa tunaziacha nyuma, na huwa tunaziacha nyuma kwa kufuatana na mambo ya vyama. So personally nasema mashida mingi za hii nchi zinatokananga na vyenye wananchi huwa wanafuatana na vyama. So sisi kama wanabunge tunasema hivi, sisi kama wanabunge tunasema hivi, venye tulianzisha hii gurudumu, juu mnakumbuka last year venye watu walikuwa wanashikashikwa, pia kazi zilikuwa zinarushwa kila mahali, watu wakijikusanya hivi wakijaribu kudeliberate mambo ya nchi. So nawaambieni hivi, kama wanabunge tunashikana na nyinyi mkono, tunataka tuzunguke hii nchi. Tukishazunguka hii nchi, tuulize wanabunge ile njia yenye tunapaswa kupita kama wanabunge ndio tuweze kuleta hili kwa hii nchi. Wanabunge haya, wanabunge haya. Sasa ni akina Raila, akina James Orengo, akina Anyang' Nyong'o walitaka kuleta liberation ya pili, walienda pale Jeevanjee na wakadiscuss wakiwa vijana. Advantage yenye tunayo kubwa ni ati bunge imegrow saa hizi kwa Kenya mzima. So ndio sisi tulete hili kwa hii nation, lazima tushikane na like-minded people, like-minded brains, and those brains that can bring a healing towards this nation. And the only thing we can do, the only thing we can do, we only have two tribes in this nation. We only have two tribes. Ile tribe yenye inajiweza na ile tribe yenye haijiwezi. Okiya, sasa ndio umekaa hapa leo nakupatia challenge. Najua unataka kusimama president. Na hata mimi itafika mahali nijitume. Constitution ya 2010 ya Kenya is a very good constitution in this country. Na mimi husema, if we can only articulate Article 43, 70% of the problems that we have in this nation can be cured.